Kwenu na kuona nini kiu ya Wanakahama. Ndugu zangu, nimekuja hapa ili tuweze kuambiana mawili matatu, ni nini Chama cha Mapinduzi kitakwenda kufanya. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu mkubwa uliopendeza wenye shauku ya wananchi kutaka kuja kusikiliza nini Chama cha Mapinduzi kinasema leo.
Sasa mgombea wetu wa ubunge ndugu yetu Kafiti William Kafiti.
CCM oye! Kwa imani mlionipa ndugu zangu Wanakahama, naomba niwaambie wananchi mlioko hapa, mimi mnanifahamu vizuri, ni kijana wenu, mmenikuza, mmenisomesha, mmenitunza, mmenipa maadili ya kuwa tayari kukitumikia chama changu, ya kuwa tayari kuitumikia nchi yangu, wilaya yangu na kata yangu ya Kahama. CCM oye! Kwa hiyo Wanakahama, nimesimama hapa mbele kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu changamoto za Wanakahama ninazijua, kero za Wanakahama ninazijua, shida za Wanakahama ninazijua, na matatizo ya Wanakahama ninayajua. Kwa hiyo niko tayari mnitume niende nikafanye kazi ya kuweza kuwaletea maendeleo. CCM oye! Ndugu zangu Wanakahama, ninafahamu pamoja na mambo makubwa yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi, pamoja na mambo makubwa yaliyoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya CCM, tunayo mengi ya kufanya. Tunayo mengi ya kufanya kwa sababu ilani iliyotoka imetoka kueleza mambo mengi ambayo yaliyotekelezwa na mtangulizi wangu Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula. Na mimi ninasema alipoishia tunakwenda kwa kasi ya mshale. CCM oye! Tunataka tuifungue Kahama. Tunataka tuifungue Kahama kama tutakapokwenda kuifungua Buswelu. Tunaamini tutakapoifungua Kahama tutaboresha maisha na ustawi wa watu wetu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, endapo mtanipa ridhaa hii kama mbunge wenu wa jimbo la Ilemela, tuna mengi ya kwenda kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana, imani mlionipa, basi nami nawaambia sitowaangusha Wanakahama. CCM oye! Wazazi wangu, ndugu zangu, wananchi mlio hapa, ninafahamu tuna changamoto nyingi, mengi yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini tunafahamu maendeleo ni mchakato, na mchakato huu tunapeana vijiti. Ndio maana leo tulikuwa tuna uchaguzi wa 2025, leo tuna uchaguzi wa 2030 chini ya ndugu yenu, kijana wenu, mchapakazi, mwadilifu, naye ni Kafiti Kafiti. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanakahama, tuna mambo mengi. Leo ningependa kuelezea machache. Ninafahamu tutakuja kuelezana mengi nitakaporudi mara ya pili. Tumekuja kwa ajili ya ufunguzi wa kampeni za Mheshimiwa Diwani, tutarudi tena hapa kwa ajili ya mkutano wa Mheshimiwa mbunge. Mengi tutaelezana, lakini leo naomba mniruhusu niseme machache. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nafahamu tuna changamoto mbalimbali. Tuna changamoto ya miundombinu kama nilivyotangulia kusema, tunataka tuiunganishe jimbo letu la Ilemela, tunataka tuiunganishe Kahama, Buswelu, Shibula na Sangabuye. Tunafahamu katika eneo la miundombinu tuna kero kubwa ya barabara. Uongo kweli? Ndugu zangu wa Isela mko hapa? Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumejipanga kuboresha miundombinu ya barabara ili kuleta tija ya maendeleo ya watu wa Kahama. Kwa hiyo naomba, ninatambua changamoto ya barabara ya Isela Mwakalundi, natambua changamoto ya barabara ya Isela Bujimile Nyamadoke. Niwaambie barabara hizo zitakwenda kupitika muda wote. CCM oye! Tutakuja kuleta mapinduzi makubwa ya kimiundombinu, lakini naomba niwakumbushe vile vile tuna changamoto ya barabara kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda pale Buteja, na kingine tuna barabara ambayo tunaijenga kwa kiwango cha lami ambayo inatoka Buswelu, Lukobe pamoja mpaka Buyombe na Kiseke. Kwa hiyo barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami ambayo tunaamini itakwenda kufungua mipaka ya maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wa kata ya Kahama pamoja na Buswelu. CCM oye! Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo, pamoja na mambo mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi imefanya, lakini chama hiki kimeendelea kutoa elimu bure kuanzia level ya msingi mpaka sekondari. Pamoja na mazuri tuliyoleta, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuboresha idara ya elimu, ambapo kwa sasa hivi tunafahamu tuna shule ya sekondari mpya itakwenda kujengwa hapa Kahama. CCM oye! Kwa hiyo niwaambie kwamba mapinduzi ya kielimu, chama chetu cha Mapinduzi na serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, tunaamini tutakuwa na watoto walio bora. Taifa lolote linajengwa na watoto wenye elimu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama Wanailemela na sisi kama Wanakahama tumejipanga kuhakikisha tunatoa elimu bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi ambao mtakwenda kutuchagua kwa imani yenu, tunaamini tutakwenda kuwa na mageuzi makubwa hapa Kahama. CCM oye!
Lakini bila kusahau tuna eneo la afya, tuna zahanati ya Lukobe, kila mtu anafahamu. Zahanati hiyo ina changamoto ya vifaa tiba pamoja na miundombinu mbalimbali ikiwemo madaktari. Tunakwenda kufanya maboresho makubwa kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma za afya kwa urahisi. Lakini bila kusahau tuna hospitali, tuna zahanati ya hapa Kahama ambayo haina maabara. Kwa uongo kweli? Kwa ndugu zangu, chama hiki kimejipanga kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya hospitali, lakini bila kusahau tumejipanga kupunguza vifo vya wakina mama vitokanavyo na uzazi. Sasa hivi ukiangalia kwa mujibu wa ilani yetu, tunataka tupunguze vifo vya uzazi kwa wakina mama kutoka wazazi 7 mpaka 2. Kwa hiyo tunaamini kwa miundombinu ya afya bora iliyoboreshwa na Daktari Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kufanya mageuzi makubwa katika eneo la afya. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwahakikishie, tunafahamu changamoto za elimu zipo kama nilivyotangulia kusema. Shule ya msingi Buyombe haina maji, haina umeme. Niwahakikishie, endapo mtanipa ridhaa mimi na diwani mwenzangu ambaye Mr. Lameck, tutakwenda kufanya maboresho hayo, ikiwa ni pamoja na kuweka uzio katika shule ya msingi Buyombe ili watoto wetu wawe na amani, watoto wetu wasiwe na viashiria vyovyote vya kuleta hatari katika maisha yao.